Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila amefunga rasmi mafunzo ya itikadi kwa vijana wa CCM huku akisisitiza swala zima la vijana kuzingatia usalama wao wenyewe na usalama wa nchi. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita ametoa wito huo wakati akizungumza na zaidi ya vijana 600 ambao walikuwa kwenye mafunzo ya itikadi ambayo yamefanyika kwenye kata ya Nyakagomba wilayani Geita. Amesema wao kama vijana wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kujilinda na vitendo viovu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yao ya sasa na ya baadaye.
Mimi nasema katika safari yako ya maisha yako, huu ni mwanzo. Usijisikie kwamba unafanya mzaha, uko kazini na Mungu atakusimamia. Uwe imara. Kuna watu wanadhania kwamba viongozi tulioko huko juu tumetoka angani tukashuka chini. Tumetokea huko chini tukapanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Leo naitwa mwenyekiti wa CCM mkoa, lakini amini usiamini, mimi nilikuwa katibu mmoja wa vijana wa tawi, wala sio wa kata, wa tawi. Nikatoka pale nikawa katibu mmoja wa vijana wa kata. Nikatoka pale nikawa mwenyekiti mmoja wa vijana wa kata. Nikatoka hapo nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, nikazaa mapacha wilaya na mkoa. Kipindi hicho Geita ni mkoa wa Mwanza. Alivyosema mwenyekiti wa vijana, wote waliotokana na umoja wa vijana wana nidhamu ya hali ya juu, ndio maana wanafanikiwa. Kwa sababu wote hawa hakuna aliyetoka hewani, ameanza kama ninyi. Niwatie moyo, Mungu awape nguvu, shikilieni mafunzo mliopewa, mtafanikiwa tu. Jambo la pili nataka kuambieni, chunga sana maisha yako. Katika mafunzo mlioyapata yana two sides. Moja ni maisha yako binafsi, pili ni usalama wa chama chako na nchi yako. Ukiyaishi hayo mawili, utatoka kwenye ujana, utakuja kwenye ujana wa makamu, utatoka kwenye ujana wa makamu, utaitwa mtu mzima, utatoka utu uzima, utaitwa mzee, na safari yote hiyo itakuwa ndani ya raha mstarehe, Tanzania yenye amani tele na upendo kwa Watanzania wote.
Naye mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amesema uwepo wa makambi ya vijana yamekuwa na faida nyingi kwa vijana kutokana na kuwajengea uwezo wa namna wa kupambanua mambo mbalimbali, huku mkuu wa wilaya hiyo Hashim Komba akitoa ahadi ya kusaidia vijana au kiuchumi.
Makambi haya yana faida sana kwetu umoja wa vijana. Makambi haya huwa yanatujenga umoja wa vijana, na ukikuta kiongozi ambaye kapitia umoja wa vijana huwa ana shauku ya kufika kwenye kila kambi. Mfano ulio hai ni Mheshimiwa Diwani wa Bukoli Faraji. Toka mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, hakuna kambi ambalo hajawahi kuja.
Yako maeneo matatu makubwa ambayo nimeendelea kuteta na mwenyekiti wetu wa UVCCM wa mkoa namna ya kuwashirikisha vijana hawa. Jambo la kwanza tumeshakubaliana kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024, timu ya wale vijana sita ambao ndio watakimbiza Mwenge wa Uhuru kiwilaya, nimesema lazima watokane na vijana wa kambi hii ambayo unakwenda kuihitimisha siku ya leo.
Mafunzo ambayo wamepatiwa vijana hao ni moja ya njia ambayo itawasaidia kukisaidia chama pamoja na viongozi.
Vijana hao mafunzo waliopata hapa ni kwamba wako tayari kukisaidia chama chetu, wako tayari kuwasaidia viongozi wakubwa wa serikali, lakini wako tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ana imani kubwa na Watanzania hususani kuwasaidia katika maisha yao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna neno zaidi la kusema asante.
Vijana hawa wamehitimu. Mimi kazi yangu mimi na bosi wangu sana wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ni kuwapangia majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi sana na niwapongeze sana washiriki wote.